Na ndugu yetu wa Agalus TV, leo tutaenda kuona ufugaji huu wa kuku wa kienyeji na tutaweza kuona jinsi gani tutakavyoweza kutengeneza kuku hadi 100 kwa muda wa miezi 3. Je, baada ya kununua kuku wako ni madawa gani ambayo unatakiwa uwe nayo kwa ajili ya kuku wako? Ni chakula gani ambacho unatakiwa uwape kwa ajili ya kuku wako? Tutaanza na kuku 12. Katika kuku 12 ndani ya miezi 3 tuletee kuku 100. Tunaomba uwe nasi mwanzo hadi mwisho wa somo. Kwa kwanza tuanzie hapa, utaenda kununua au kutafuta tetea 10. Katika tetea 10 hao utatafuta na jogoo mmoja au jogoo wawili, ambao tetea hawa 10 wawe ile saizi ya kati, yani kuku ambao wanatarajia kutaga muda si mrefu. Yani ukichukua wale kuku ndani ya mwezi mmoja hadi miwili, hao kuku wawe wameshaanza kutaga. Sasa saizi hiyo ya tetea ndio nzuri zaidi, lakini jogoo hapo utachukua jogoo wakubwa kabisa ambao wameshaanza kupanda, yani ambao tayari wanapanda matetea na kwa ajili ya kutoa mbegu. Kwa hiyo jogoo utachukua jogoo mmoja hadi jogoo wawili kwa kuku hao 10 wa tetea. Lakini utachagua ile mbegu ambayo imekuwa bora zaidi, yani mbegu iliyokuwa bora utachukua tetea ambao ni wakubwa wenye umbo kubwa, na jogoo vile vile utachukua wenye umbo kubwa. Kuna video yetu ipo hapo jinsi gani ya kuweza kuchagua kuku bora kwa ajili ya kufuga. Lakini kama unahitaji hiyo video unaweza ukatuomba hapo, utaandika hapo kama unahitaji hiyo video jinsi ya kutafuta kuku au bora kwa ajili ya kufuga, nasi tutakutumia hiyo video yake. Sasa baada ya kupata kuku wako, jumla utakuwa tetea 10 na jogoo wawili, maana utakuwa na jumla ya kuku 12 ambao utakaweza kuanza nao. Hapa utahakikisha basi wale kuku hawana dalili yoyote ya magonjwa na utawafikisha kwenye banda lako nyumbani kwa ajili ya kuanza zoezi la ufugaji. Kuku hawa wataanza kutaga baada ya mwezi mmoja. Yaani baada ya kuwachukua watakaa mwezi mmoja nyumbani kwako, na ukiwalisha hivyo vyakula cha kuku na utawapa hizo tiba, basi ndani ya mwezi mmoja kwenda mwezi wa pili kuku hawa wataanza kutaga. Kuku mmoja anaweza kutaga mayai kati ya 10 hadi mayai 15. Utakachokifanya utachukua, kumbuka unatetea 10. Kwa hiyo kuku mwezi ule wa kwanza ule ambao kuku wataanza kutaga, basi unatarajia kuwa na mayai kama kuku wako 10 wataanza kutaga, ina maana utakuwa na mayai kati ya 100 hadi mayai 150. Huu ni mwezi wa tatu na tangu wachukue kuku wako. Sasa unaweza ukamwekea kuku mwenyewe akalalia mayai hayo, au unaweza ukatumia mashine kwa ajili ya kutotolesha mayai hayo. Sasa mayai 100 hadi mayai 150. Utakachokifanya kama unatumia kuku mwenyewe kwa ajili ya kumwekea ili kwa ajili ya kutotoa au kuweza kutotoa hayo mayai, utakachokifanya ili kuhakikisha basi kuku wako wote au kuku wengi wanalalia kwa wakati mmoja, yani hapa kuondoa ile kuku analalia mmoja mwingine bado. Utakachokifanya utachukua mayai ya kisasa ya dukani au mayai visa kama unayo, lakini kwa sababu wewe ndo unaanza ufugaji wako, basi tunaamini kwamba mayai visa au mayai yale mabovu hutakuwa nayo. Utaenda kununua mayai ya dukani, na kila kuku anayetaga pale kwenye kiota utatoa ile yai zima na utaweka mayai mabovu. Kwa kila kuku atakayetaga utaweza kuondoa lile yai ambalo ni zima, ambalo lile ametoka kutaga, na kwenye kiota pale utaacha mayai mawili hadi mayai matatu. Sasa yale mayai ya kisasa ambayo utaenda kuyaweka, lakini kumbuka yale mayai ya kisasa utawekea alama, unaweza ukaweka alama ya XX kwenye yale mayai. Lengo hapa ni kuhakikisha basi kila kuku anayetaga tunatoa yai lake na tuweze kukusanya mayai mengi zaidi, kwa sababu kuku unapotoa mayai anahisi au mwili wenyewe unaona kwamba basi mayai bado, kwa hiyo yataendelea kutaga zaidi. Kwa hiyo kadiri siku zinapozidi kuongezeka, wale kuku wataendelea kutaga, wataendelea kutaga na wote wataendelea kutoa yale mayai. Hapa lengo letu tunataka tuhakikishe kuku wote au kuku wengi zaidi wanatamia kwa wakati mmoja. Kwa hiyo tumesema utamwacha Yule kuku anataka kuatamia utamwacha atamie, lakini yale mayai ambayo ni mabovu. Kwa kadiri siku inavyozidi kwenda, kuku watataka kuatamia karibia wote. Kwa hiyo utahakikisha basi kuku wote au idadi kubwa kuku ambao unataka wewe, kwa mfano katika kuku 10 watetea, kuku kati ya watano hadi kuku 8 wanapotaka kuanza kuatamia, utakachokifanya utaenda kufanya siku moja usiku, utaenda kubadilisha sasa yale mayai, utatoa yale mayai ya kisasa ambayo umewekea pale ambao unalalia, utabadilishia, utaenda kuweka mayai ya kienyeji. Utakachokifanya, ili zoezi linatakiwa lifanyike mara moja kwa kuku wote, lakini hakikisha ubora wa mayai ya kuatamia. Na kumbuka vile vile mayai yale utakuwa unayaweka alama, yani kuku akisha taga utaandika tarehe ya utagaji wa lile yai, limetagwa tarehe ngapi na mwezi utaandika. Sasa baada ya unapotaka kwenda sasa kuyaweka yale mayai, utamwekea kuku kufuatana na tarehe ulizoziandika pale. Utaanza na zile tarehe za mwisho kabisa, kwa sababu tunatarajia kwamba yale tarehe kuku mayai mapya yale tarehe zile za mwanzoni mayai yatakuwa sio mazuri sana, lakini yale ya mwishoni mwishoni mayai yake yatakuwa mazuri zaidi. Kwa hiyo utaweka kulingana na tarehe walizotaga hao kuku. Sasa kila kuku utamwekea idadi ya mayai kulingana na umbo lake na ukubwa wake na ukubwa wa mayai vile vile yanahusika. Kwa hiyo kwa mfano kuku mdogo kabisa unaweza kumwekea mayai kati ya 8 hadi mayai 10. Lakini kama kuku ana umbo kubwa utaweza kuwekea mayai 10 hadi mayai 12. Lakini kama kuku ana umbo kubwa zaidi unaweza kumwekea mayai hadi 15 kulingana na udogo wa mayai jinsi atakavyokuwepo. Kwa hiyo zoezi la kuatamia litaanza na kuku wako wote watakuwa tayari wana mayai pale. Sasa kumbuka, kama tunatarajia kuku wetu waweze kuatamia mayai, lakini kuna kuku wengine ambao labda walikuwa wanaendelea kutaga. Utakachokifanya utahakikisha basi yale mayai unawekea alama tena, na hata kutumia marker pen. Yale mayai ukiwekea alama, kwa sababu kuku wengine kama wanaendelea kutaga watakuja kutaga kwenye vile viota pale na wataendelea kulalia. Kwa hiyo kuna kuku atakuwa analalia, kuna mwingine atakuja kutaga. Ukiwekea yale mayai ya mwanzoni alama, afu kila siku jioni utakuwa unapita, utakuwa unakagua mayai ambayo mapya yametaga, utakuwa unalitoa lile yai na unaenda kulihifadhi sehemu ambayo ni nzuri. Sasa baada ya siku 21 basi kuku wako kama ulikuwa na kuku 8 wote walikuwa wanatamia, na kama endapo kila kuku ulimwekea mayai 10 10, basi unatarajia ukichukua 10 mara 8 unatarajia kupata vifaranga zaidi ya 80 kwa muda wa huo wa wiki 3, yani siku 21. Sasa baada ya kuku kutotoa na kwa huo muda unahitajika sasa uanze kulea vifaranga vya kuku. Sasa ndani ya siku 2 hadi siku 3 utamnyang'anya vile vifaranga kuku wako au yule mama mtu. Utakachokifanya utatakiwa uwe na mayai ya ziada tena mengine. Yani unaweza ukanunua mayai haya kutoka kwa wafugaji wengine wa kuku. Usipungue angalau hata mayai 30 uwe nayo tu kwa ajili ya kuja unapotoa vile vifaranga kwa yule kuku anayelalia au aliyetotoa, basi ndani hizo siku 2 siku 3 unakuja unamwekea tena mayai mengine yule kuku pale pale kwenye kiota, hataweza kutoka. Basi kumbuka zile taratibu zingine za kuweka alama yale mayai na vitu kama hivyo. Kwa hiyo baadaye utachukua yale mayai ambayo mapya utaweza kumwekea pale. Kwa hiyo mfano ulikuwa na kuku 8 wote walikuwa wanalalia, na ukawa na mayai kama 30 mapya kutoka kwa wafugaji wengine ambao ulinunua. Kila kuku mmoja ukamwekea mayai 7, basi unatarajia kuku 4 wote watakuwa wanalalia tena mayai mapya. Vile vifaranga utaenda kuvichukua na utaenda kuvilea kwa njia ya kisasa. Jinsi ya kulea vifaranga, kuna hiyo video ipo hapo tena, utaweza kuifuatilia jinsi gani ya kuweza kulea vifaranga. Kwa hiyo wale kuku 4 ambao tumewekea mayai mapya ambao tumewaunga wale waendelee tena kulalia, watabakia kuku kama 4 au 3 ambao wengine. Wale kuku wengine unaweza kuwafungia sasa kwenye chumba maalum ambacho kiwa kina giza, utachukua tenga utawafunika. Kwa hiyo ukimfunika kuku ndani ya muda, usiweke wawili wawili, kwa sababu wanaweza kugombana na kutengeneza na majeraha. Kila kuku mmoja utamfunika ndani ya tenga moja ndani ya muda wa siku 3. Usimpe chakula wala maji, usiogope, hataweza kufa. Ipo video tena yetu hapo tuweza kuelezea sana kuhusiana na jinsi hiyo mbinu. Naam, basi baada ya hapo ni hilo zoezi la kulea vifaranga, na kama ufahamu jinsi ya kulea vifaranga wewe mwenyewe, Unaweza ukatuambia hapo, uka comment hapo, sisi tutakutumia hiyo video na utaweza kujifunza mengi zaidi kuhusiana na uleaji wa vifaranga. Kwa hiyo umeona ndugu yetu, ndani ya huo muda wa miezi 3 tangu uchukue ule kuku wako, unaweza kutengeneza kuku zaidi ya 100 wa kienyeji, na unapozidi kwenda zaidi utazidi kupata kuku wengi zaidi kwa ajili hawa wa kienyeji, na unaweza kupata pesa nyingi sana. Waweze kuelewa zaidi. Nafikiri tutakie kila la heri katika shughuli zako hizi za ufugaji, na hadi wakati mwingine, kwa heri.